Majamaa, lakini Kenya vipindi ni mingi, si ati nini. Sasa uman mwana mkicha hapa ni mtu wa Moi, ajulikana kama Gideon Moi. Uman man alikuwa amesema atakusoma senator wapi huko nini huko Baringo. Akachachisha kidogo kidogo. Slabu na mbona akampigia teja kwa peniaje aende pale State House Obanje. Waenda wakabonja jana magizgiz magizgiz. Wewe jo man alidrop, alisema sasa hataki kunini huko. Niko man angeibisha watu wa UDA huko. Ni kama angeikula. Ai. Mimi nakwambia ni bulanda. Enyewe politics ni interest. Alafu unapata kuna fala fulani ameweka hizi vitu kwa roho. Bulanda.
Now, there is a big story coming out, and Gen Zs, listen to me. In 2027, there seems like there will be a lot of infiltration, even with the leaders who you want to be chosen. The people of Baringo had anticipated that they are going to choose Gideon Moi in this coming senatorial by-election. Today, they were even waiting for Gideon Moi at the Kabarnet airstrip in Baringo. They wanted him to present his papers for IEBC to clear him and run for the senatorial seat in Baringo. But I want you to know this, that Gideon Moi allegedly met with President William Ruto yesterday in State House. Let me tell you, Gen Zs, kaeni mkijua hivi, hata huyo mwenye mnataka akuwe president ama vice president ama sijui nani nani, they can be infiltrated. Gideon Moi, as currently as it is, the people of Baringo are saying if there is no Gideon Moi in the by-election, there should be no election. There is no need of an election. Let's see how that goes.
Fellow Kenyans, politicians hate you. Your politicians hate you to the core. They don't even pretend to care or show respect. And I feel very sorry for the people of Baringo because today they have experienced it firsthand. Walitokea Kabarnet to support the son of their soil. Wakisema huko no Gidi, no elections. No Gidi, no elections. Wengine wakashinda Baringo airstrip wakingoja land to come and present his documents to the IEBC as he had been instructed. But guess what? Gidi hakukam. Gidi never showed up. Watu walishinda huko wakipigania mtu hata hana interest. Yeye he went there, made a little noise, akagain attention ya mali alikuwa anataka ifike, akaitwa for a closed door secret meeting at State House. Na hiyo story ikaisha hivyo. Akawaacha kwa mataa. Nyinyi mko huko mnakaa watu stupid, mnapigania mtu hata hana interest. He never even wanted to be in the race. Woof. Wow. This is why I say you should not be fighting for politicians. Wachaneni na politicians kabisa, because right now we don't have leaders. You can fight for a leader who wants to make a change. But right now, we only have politicians that only care about their interests and not the people.
Halo William. Ni sisi William nasema. Kwani ulifanyia nini Gideon Moi tena mpaka akajitoa kwa hii mambo ya by election ya Baringo? William, tumeteseka kabisa kutoka asubuhi, tulikuwa tunangojea yeye akuje apeana makaratasi kwa IEBC ndio aanze kutupea pesa. Sasa saa hii ni njaa kabisa, hata mimi niko Mogotio mahali naitwa Kisanana. Unajua nilikuwa nimehama kutoka Bomet juu nilikuwa naona pesa ndio inaanza kutoka hapa. Hata saa hii niko na shati ya UDA na niko na shati ya KANU imechorwa jogoo. Sasa hata sijui nitafanyia nini hiyo t-shirt mbili William. Marasa itanenye t-shirt kwa nilikuwa nimeanza kujipanga kabisa, ninangojea Chemiten nikule pesa yake alafu nikule tena ya Gideon Moi. Saa hii Moi nasikia amejifungia Kabarak, tumecause violence hapa Kabarnet, tunasema no Gideon no election, lakini ni kama polisi wanataka kuturushia tear gas. Ngeti William, organize tu kama unaweza ambia Kiborek ya Mogotio anikujie anitoe tu Kisanana, yani tafuteni evacuation munitoe hapa nirudi tu Bomet tuende tung'ang'ane na Barchok. Hata mkinitafutia means of transport nifike Londiani nitaconnect mguu ile pande ingine juu nitakufa njaa hapa William. Lakini kebare kabisa ko mateyoe kounon ungeacha tukule kule hata kama ni 2 weeks William kebarech iman any. Makibore biik kounon William. Kebare ama tuma basi Chemi tena 100 100 ama 50 50 akuja atupe hata 2 days kebarech William.
Sawa William. Ambia Kiborek akuja anitoe, mtanipata Kisanana. Nitavaa t-shirt ya UDA saa hii basi na nitasimamisha mkono kwa barabara yogero. Niko kwa Sisal katikati, nitasimama kwa Sisal katikati. Ami Mukungo William, kongoi fire. Aya.
President William Ruto has been forced to give in to the demands of KANU chairman Gideon Moi in a political deal that has seen Moi withdraw from the forthcoming Baringo senatorial race in support of UDA's candidate Vincent Chemitei. The deal, which was negotiated at State House Wednesday, was nearly scuttled at the 11th hour, and Moi was reported to be forging ahead with plans to contest until State House improved on the terms agreed upon before the KANU chief eventually cancelled his appearance before the IEBC, with few hours before the clearance exercise finally came to a close. As NTV's Duncan Khaemba reports, the stakes were so high that even the IEBC boss, Erastus Ethekon, visited Kabarnet to oversee the issuance of the certificates to the aspirants.
They say extraordinary moments call for extraordinary measures, and that seems to have been the case that saw two fierce political foes for years now, President William Ruto and KANU Supremo Gideon Moi, meet at State House, Nairobi on Thursday, ostensibly to negotiate a win-win political deal. For Gideon Moi, an opportunity had presented itself to revenge his 2022 senatorial seat loss to UDA come November 27th by election. While for President Ruto's ruling party UDA, steering a possible loss in its Rift Valley backyard would have spelled political doom ahead of the crucial 2027 showdown with less than 2 years to go, amidst the growing one-term threat or pressure championed by young voters or Gen Zs as well as the opposition.
To erect an altar.
And so it seems a prayer was required to soften Gideon Moi's political heart, with sources saying he had rejected the offer on the table, promising to soldier on with his plan to seek clearance on Thursday at IEBC County headquarters in Kabarnet. And to prove his point, he marshaled his supporters who painted the town red the better part of the day as they waited for his arrival. When his allocated time came in mid-morning, the younger Moi was a no-show, but his supporters remained put with the word that he would show up later in the day.
Kama kuna mtu ama kitu ambaye imefanya Gideon asikuje, kama ni mtu, tunaomba hiyo mtu aachilie Gideon akuje apeane papers yake, na kama ni kitu tunataka tujue ni kitu gani imefanya Gideon asikuje kupeana makaratasi.
Gideon Moi ni kingpin wetu wa Baringo, na sisi kama watu wa Baringo tuko na tunaangalia mbele.
The president is said to have accepted Moi's demands that include protection of former President Moi's family interests in the energy sector that eventually saw KANU pull out of the race, but not without a fight from his supporters on the ground. So hostile was the ground for the UDA aspirant that he had to get to the IEBC center by chopper to present his papers for clearance. Moi's supporters had blocked all routes in Kabarnet. Apart from UDA party bigwigs on the ground led by Secretary General Hassan Omar, also present was IEBC boss Erastus Ethekon, a move a section of pundits say was telling of the high stakes in the Baringo by-election race.
We appeal to everyone here in Baringo and of course across the country, in all those areas where we have the by-elections, to observe that electoral code of conduct and to ensure that the elections are conducted in a peaceful atmosphere.
President Ruto and Gideon Moi had only met once in the last 3 years, but now they would have been nail-biting political contest has seen them close ranks, sealing both political and commercial deals.
Sisi tunaenda mpaka kaburi ya mzee Moi kulilia mzee Moi ya kwamba sisi tumenyanyaswa kama jamii ya Baringo. Asanteni sana.
Ni mamia ya wafuasi wa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi wakiondoka kwa hamaki kutoka katika angatua ya Kabarnet, kaunti ya Baringo. Walipokuwa wanamsubiri Moi kutua na kumsindikiza kuelekea katika afisi za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kaunti ya Baringo kupeleka cheti chake cha uteuzi kugombea kiti cha useneta katika uchaguzi mdogo wa Novemba tarehe 27. Ngoja ngoja yao ikiumiza matumbo, wakiamua kurudi makwao baada ya kupata fununu kwamba kiongozi wao alisalimu amri kwenye kivumbi hicho. Wafuasi hao pamoja na wengine waliokusanyika katika makao makuu ya chama cha KANU pamoja na maeneo mengine mjini Kabarnet wakieleza kutamaushwa kwao.
Na kama kuna kitu imefanya Gideon asikuje, tunataka tujue, kwa sababu tutakaa hapa mpaka kesho.
Na sisi tumesema ni kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Gideon Moi atatushikilia baada ya William Ruto.
Mgombea wa chama cha UDA Vincent Cheburet Chemitei Kiprono akilazimika kutumia helikopta kwa mwendo wa kilomita 2 tu kutua katika kituo cha IEBC baada ya wafuasi wa Moi kufunga barabara ya kuelekea kituo hicho na hata kurushia ndege hiyo mawe. Magari mengine yanayoripotiwa kuwa ya Chemitei yaligongwa mawe pia. Na ilipotimia mwendo wa saa 10 jioni ilikuwa bayana kwamba Moi hakuwa debeni, akikosa kuwasilisha stakabadhi zake za kuwania kiti hicho.
Tubaki na amani. Najua nyinyi ni watu ya amani, ni mambo tu kidogo kidogo imetokea hapa kule, and obvious that is how life it is.
Sisi hatuna uhusiano wowote na KANU. Sisi tuko kama UDA hapa.
Haya kijiri saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuwa na kikao cha faragha na Moi katika ikulu ya Nairobi Jumatano, wandani wakieleza kwamba Gideon aliachia ngazi kumpa mgombea wa UDA nafasi, mikakati ya karata ya mwaka 2027 ikianza.
Harambee! Joko wapi? Joko wapi? Bila Gideon! Bila Gideon! Bila Gideon! Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Kazi.
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob na umeregister kama voter?
Eh? Voter. Hiyo bado
Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini? Gen Z chukua kura, time ya maandamano mlitokea ati sijui one term, two term, hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman enda chukua kura.
Hiyo, wacha tuone hiyo. Wacha nikupige tu tam sasa. Wacha hii sana.
Gen Z mnatoa wapi time ya kucheza pool na mna vote? Enda chukua kura. Very nice. Gen Z mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake. Mregister kama voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Sinakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho na zamkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia dino naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Gen Z unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.